Kwa ile kitu walifanya huko, sikuona kama vita ilitoka huko. Na kitu walifanya poa, namba moja ni mimi kitu nimerealize saa hii, hao watu wa siasa ni kumalizana na yeye hapo hapo. Unampigia kura, anakudanganya atakufanyia kitu, hakuna kitu anakufanyia. Ile umekula ni ndio unahesabu. Hiyo umekula ndio unahesabu. Kusema tu kweli, kuna slogan watu wa Mount Kenya wameleta sasa hapa Kenya. Ndugu zanguni, vile tuko hivi tukitumia hiyo, hata mbuzi yako utanunua nyumbani, hata ng'ombe utanunua. Kama watu wa Mount Kenya ndio walipigia Ruto kura, wakaweka Ruto na wakamwambia Ruto aje, ndugu yangu, kukuja utakuja, hatutakupigia kelele, lakini ndiye tutoke kwa nyumba yetu, tuache kulima, tuache biashara, ndugu yangu, lazima tulipe. Ndio waseme tu, oh, lazima lipwe. Kama kelele ndiye mtu wa Mount Kenya, hata mtoto mdogo hana kura, alikuwa analipwa 2000. Hiyo ni kwenda tu, alikuwa analipwa pesa. What about you? Wewe Ruto anakulazimisha umpe kura. Wewe hata hujui hata kumpigia kura. It means wewe ndio unafaa kuwa cake. Ruto akienda Kisumu nafaa wale wa vijana wa Kondele wapewe hata 5000. Anafaa apewe hata vijana hata 10,000. Sababu gani? Huyo kijana Kondele anataka kura yake. Anataka kura kijana kutoka Homa Bay. Anataka kura ya kijana kutoka wapi? Kutoka Siaya. Na wewe unatoka kwa nyumba yako unaenda kwa mkutano, hakuna kitu umepewa. Unasikia amepewa MP yako. MP yako hakufanyii kazi. Mbona watu Mount Kenya unaona barabara zote za Mau Mau zinatengenezwa na bado walilipwa, na vile walikuwa wengi, alitumia pesa ngapi? Eh? We baada hata kikuja hapa, we kazi yako ni kutoka kwa nyumba yako, unakuja hapa unapiga kelele, unarudi nyumba, unarudi bure. Lakini yule jamaa yeye anatoka pale, anaingia kwa nyumba yake, barabara zimetengenezwa, yeye akirudi kwa nyumba amerudi na 2000. Na alimpigia kura na bado analipwa. Umeshaona area gani hapa Kenya mzima mtu analipwa juu kupiga tu kelele?
Homa Bay.
Anapigwa, analipwa. Homa Bay gani? Pande gani?
Omolo alipeleka.
Pande gani?
Mbita. Omolo alipeleka sawa sawa.
Ilikuwa 150.
Hapana, 1,000.
150. 1,000 na mtu anakula 2,000. Tofauti iko. Sema kama yeye 2,000 na ameenda for how long? Kuna mtu ameenda Nyandarua, ameenda Nyeri, amekuja Embu, akaenda nini Githurai. Huyo mtu chukua hizo 5 days na upige na 10,000 na 2000. Hiyo ni 10,000 na alipe nyumba.
Kwani anaenda na hewa?
Alipe nyumba. We unasema aje? Unajua watu kuta hiyo ndivyo walikuwa kwa biashara. Kikuyu anakubali kurisk. Amerisk kuweka fuel ya 1,000 na ametengeneza 10,000. Nani amepata profit? Amepata na amerudi naye huko Nyeri. Sasa it means kama uko na watu wangapi wanne, hiyo ni 40,000 mwingine yako nyumba. 40,000 ni sababu kidogo. Amenunua mbuzi ngapi? Kama ni mbuzi moja 1,500, amenunua mbuzi ngapi na wako na 40,000? Ako na nduthi second hand anaendesha.
Haya, ambieni Ruto akuje Nyanza tufanye.
Saa hii nataka kumwambia watu wa Nyanza, Ruto akikanyaga tu umesikia anakuja. Kaeni chini, pige bei.
Yes.
Mwambie hatutaki pesa ya MPs. We so long as umepita tu, umeshamaliza tu Narok, unaingia Kisii. Hatukumpigia kura, pigia 5000. Toa bibi yako asiende shambani. Mwambie sisi wako asiende hata shambani. Mwambie mama yako, yeye pia kwa line. Siku moja 5000. Mama amepata, baba amepata, bibi yake amepata. Unaingia na pesa ngapi? Hiyo ni 15,000. 15,000 times 5 days. Uko na pesa ngapi? Hata kama ni kujenga, ndugu yangu umejenga. Sababu gani tumfanyie hivi? Huyu mtu hafanyi kazi. Mtu yoyote ukishampigia kura amepotea. Sasa ile pesa ulikuwa umekula, Akira, I'm telling the truth. Bei yako nitakusaidia. Bei yako ndio itakusaidia. Kama wewe ni mtu wa 150, ndugu yako ni 150. Kama wewe ni mtu wa 200, ndugu yako ni mtu wa 200. Piga bei yako kulingana na vile utapigia mtu kura.
Ruto hata kubageni. Walimwambia ni 2000. Mpaka mchele walikuwa wanapewa. Mpaka mafuta walikuwa wanapewa salad. Na uliona vile walikuwa wamesanyana wengi. Watu wa Nyeri walitoka mpaka wale hawana kura. Ulikuwa unasikia kumeria kumeria, pesa ya bure kujeni, mpaka gavana wa Nyeri alichukua 2000. Kama gavana ndiye anachukua 2000, gavana amechukua na akaenda nayo. What about you, hutaki pesa? Kama gavana wa Nyeri anachukua 2000 anaweka kwa mfuko, ndio Ruto anampea. Na bado Ruto anatoa pesa na watampigia kura ndugu yangu. Hata Ruto anajua tu. Watu wanapea pesa na sita hawatanipigia kura.
Watampigia.
I'm telling you the truth. Mara ngapi?
Si Mjaluo atasimama.
Raila Amolo Odinga ameenda huko. Walikuwa wengi walimpea. Bwana, watu wanakuangalia tu hivi.
Raila ndio koko.
Wanakuangalia tu hivi. Wanawakisha sema no. Kama unataka mahali Kikuyu wanakuanga king na wana Roma kupiga kura. Kila kitu wanaweza kupea, lakini kura na business hakuna urafiki. Ya mwisho wale watu walifanyia Gachagua hati hapa Kasarani.
Hao ni wake.
Hati mimi sijakataa ndugu yangu, utapewa nafasi ya kukuja kuongea.
Yes.
Hii hapa si bunge, bunge watu waliharibu.
Na lazima turudishe.
Nasema hivi, wale wa vijana waliharibu mkutano pale ama mambo ya church. Ndugu yangu, ukitoka kwa nyumba yangu, wewe ni kijana, uko na bibi yako, uko na watoto. Hata kama una bibi, uko na mama yako. Flash nyumbani. Huyo mtu anakutuma na kupea 1000. Alafu wewe uende uharibu mkutano ya mtu, upige gari yake mawe. Ndugu yangu, ile siku utawekwa ndani, uko peke yako. Hakuna mtu atakuja aseme hata toka tu uende nje ya 30 minutes mimi nikae hapo ndani. Vile unamfanyia mtu hivyo na umepea, mbona mimi saa hii hatukuje useme tuende maandamano kama una 200,000. 200,000 siendi. 200,000 hiyo ni bei yangu ya kuenda tu kupiga kama kitu songa songa. Mimi hiyo ni bei yangu.
Hiyo ni bei yako.
Hiyo si maandamano. Mimi sijabeba mawe.
Yaani mshahara ya MCA bwana.
Nasema hiyo ni 200,000 Kenya shillings.
Mshahara ya MCA.
Ndugu yangu unanipea.
Songa songa.
Juu kwanza namba moja, sababu gani nitaenda hapo? Na enda kwa hiyo mkutano yako nipate wale watu wananichukia. Wanipige hapa, hapa ikifura nitaenda Mama Lucy na hiyo 50,000. Singine nitumie mama yangu. Na kama nimeona mahali naenda ni kurisk, unipee 200 million. Niachie mama yangu. Nikikufa watoto wangu watakufa mpaka wakufa. Watakula.
Weno.
Lakini kama kuna, wacha nikae kwa nyumba yangu ningoje siku ya kupiga kura. Nataka kumwambia vijana ni hivi. Sasa hivi wananiangalia hapa. Unaona vile giza iko na baridi iko na bado wamekwamilia tu wananiangalia hapa. Hakuna mtu anataka kuenda kwa nyumba yake.
Hata bunge imeharibika bado wako tu hapa.
Wako wengi. Kama bunge imeisha na wako wengi hivi. It means wanataka kusikia Kenya inafanya nini? Ndugu yangu, kura yako ndiyo maisha yako. Na kuachia kura yako ndiyo maisha yako. Najua King of Kabila anakuja. Kura yako ndiyo maisha yako. Ukipiga vibaya, vile wengine wanasemanga. Ndugu yangu, watu wanasemanga 10 bila break. Ken, unipe dakika moja ni explain. 10 bila break. Eni angalia.
Imebaki saba.
Kwa hiyo 10 bila break ndugu yangu, itakusaidia na nini? Wewe mwenyewe unataka kurevenge.
Imebaki saba.
Unataka kurevenge? Huyo mtu ana revenge. Mimi ndiye nifike Migori. Natumia 1200 kama ni saa hii time, kama saa hii. During Christmas time 1800. Na unataka kurevenge kwa mtu anaenda nyumbani hapa, akifika Githurai amefika nyumbani.
Si ndiye ameharibu. Yeye ndiye ameharibu. Yeye ndiye ameharibu Kenya.
Hata kama ameharibu, wewe kama ameharibu, sasa wewe unaweza tembea mpaka nyumbani mguu. Ameharibu, sijakataa. Utatembea. It means yeye akiharibu tena, ukilia mara mbili, akilia mara mbili, unalia mara 10.
Haina shida, lazima tupunish. Haina shida.
I'm telling the truth. Akilia mara mbili, unalia mara 10 juu. Wewe umetoka all the way from Siaya, umetoka all the way from Migori kukuja kutafuta hapa. Wewe unapanda gari ngapi? Kama ni gari ya wewe uende usimame. Kama ni mtu anatoka nyumbani na unakula kwa barabara, ni ufike kwa Nairobi. Unakula sapa kwa barabara ni ufike Nairobi. Na ule mtu anaenda tu mguu. Utarevenge aje ndugu yangu? Tuangalie, tulikuja hapa Nairobi kutafuta. Tutafute na roho ngapi? Roho moja, mandugu zangu. Majority najua ni watu kutoka Western na watu kutoka Nyanza. Tuache mambo ya ukabila. Na tuangalie, ukiona mtu anapiga siasa ya ukabila, give him time. Hata shetani leo hii bado Mungu amempea time ya kuchange.
Unasikia? Mungu bado amepea shetani time ya kuchange. Na time itafika, time yake itakuwa imeisha kabisa. Ndio nataka kumwambia watu, ukiona hata mtu kama hujasikia nasema Lucifer bado amepewa time ya kuchange. Hey, Lucifer bado time iko ya kufanya nini? Ya kuchange. Ile siku ya judgment kama itafika itapelekwa mahali huko. Chana huko. Ndio nataka kusema hivi, ule mtu anapiga ukabila. Mtu anapiga ukabila, kuna mahali analipwa. Wacheni wewe preach the word of ukabila. Akitoka, angalia tu kwa moyo wako sema huyo fala ameshaongea, mimi wacha niende. Chukua poa, wewe kwa nyumba yako. Chukua ukabila, ende. Mtu anakudanganya, Kikuyu ni mbaya na mpango wa kando ni Kikuyu. Mpango wa kando kwake ni Kikuyu. Mbona tu hiyo kitu yake aweke kwa kabila yake?
Si shida yote ililetwa na hawa.
Eh?
Na hata Gachagua tunaongea mlima, mlima ni nini? Si ni ukabila.
Ndiye nasema hivi.
Sisi ndio tunaambiwa tuache ukabila na wale aende mwambie Gachagua pia.
Let me tell you one thing ndugu yangu.
Gema, gema, gema.
Gachagua, wacha nirekebishe hivi. Nasema hivi. Mtu unaona kama Gachagua. Gachagua alikuwa anaongea, ndugu yangu, hata wewe ukitoka nyumbani. Ukitoka nyumbani kuja Nairobi, kuna vitu zingine hujui. Unaweza wekwa hapa Jacaranda na ulale hapa Jacaranda, hujui hata Soweto, mlango ulikuja naye hujui. Gachagua saa hii the more anajaribu kupata marafiki akina Kalonzo. Ako kwa class. Saa hii apigangi ukabila sana. Kweli ama si kweli? Amejaribu kuchange.
Anasema gema.
Ndiye
Bado anapiga, ndiye anazidi sasa ni expanded gema.
anasema wewe nyamaza ndugu yangu. Ndugu yangu, nikimalizia nasema hivi.
Ati gema. Ameingiza mkamba kwa gema.
Nikimalizia nasema hivi. Kwa hii dunia hakuna mahali hakuna ukabila, lakini ujaribu kufanya nini? Kumaliza.
Hiyo ndio sema hiyo.
Sababu gani nasema? Wewe mwenyewe Ruto alisimama last time. Ruto alipata kura ngapi Siaya? Hakuna. Alipata kura ngapi Kisumu? 2. Homa Bay alipata bure. Migori alipata juu we are mixed up. Raila alipata kura ngapi Nyeri? Hakuna. It means hata wewe mwenyewe unasema gema ni gema. Wewe mwenyewe bado ukabila. Wewe ulipigia Ruto. Mbona ulipigia Raila kama wewe si mkabila?
Songa songa, songa songa.
Tumemaliza, asante.
Songa songa in politics, tribe is a capital. Hata.